Naam, habari wapendwa, jina langu ni Daniel Lulinda na ni Beyond Vision TV. Leo ni siku ya kwanza kabisa ambapo nakuletea kipindi chako kizuri cha Nipashe ambacho tutakuwa nakipata hapa hapa Beyond Vision TV. Moja kwa moja na kwenda kuungana na moja kati ya wakimbizi waliopata nafasi ya kuchukuliwa na immigration ya Sweden, Mheshimiwa Sampewi William Ebodebode ambaye yuko Sweden muda huu ili aweze kutupasha mawili matatu kuhusu hali halisi ya Europa.
Kwa jina naitwa William Ebodebode Sampewi, kama alivyosema ndugu Daniel Lulinda. Nimefurahi sana kukaribishwa hapa Beyond Vision TV kwa kuwapasha habari kidogo au kuwajuza mambo ambayo mlikuwa hamjui. Kwa jina maarufu naitwa Sampewi. Mimi ni mmojawapo kati ya wakimbizi waliotoka kambini Nyarugusu nchini Tanzania na kuja Sweden. Kuhusu mapokezi hapa Sweden wana mapokezi mazuri, tumepokelewa vizuri. Ya wazungu ni watu ambao wanajua sana kumkea mtu, na kunakuwa na opportunity nyingi au kunakuwa na chance nyingi ambazo zinakuwa zinafikia yani. So tulifika hapa tulikuwa na malengo tofauti au tulikuwa na mawazo tofauti ya kufikiria kwa utakuja tu tunapewa sehemu ya kuishi basi wanatuachilia, ila ni kitu ambacho hakipo kabisa, kwa maana walituleta wakatuacha, wakawa wanakuja kutangalia siku hadi siku nyingine kwa kutuonesha ule upendo nini ya wakutujali. Na kunakuwa vitu kama vile umekosa kitu, unaweza kuambia bwana, mimi na shida ya kitu fulani, kama vile TV, kama vile viti ya unawaambia wanakuletea, kwa maana wanajua, yani kama vile wanajua umuhimu wetu, sio kwa wanatuleta huku kama wakimbizi. Yani ukifika huku wanakuona kama ni mmoja wapo wa watu ambao walikuwa wanaishi Tanzania na sio kambini. Kwa hiyo wanakuwa na ule urafiki na kumkea mtu sana, so inakuwa ni fresh
Naam, Bwana Sampeo, kwanza kabisa watu wangependa kufahamu mapokezi mazima yalikuwa vipi na hali halisi ikoje hadi muda huu?
kabisa. Hapo kwenye mapokezi niwaambie ndugu zangu, hamna shida. Japokuwa siku ile ya kwanza ndo tuliona kama utofauti kidogo, kwa kuwa ilikuwa ni kitu ambacho hatujazoea, ya ilikuwa hatujazoea kabisa. Tulipewa tu nyumba, nyumba ilikuwa bado hamna kitu. So siku hadi siku ndo alizidi kutuletea vitu kama vile viti, TV, kapeti ya masahani na kadhalika. Siku ya kwanza tulikuta chakula, ila walipofikia siku nyingine walitupatia kadi za kwenda kununua chakula, za kufanya matembezi. Aisee, huku mambo ni mazuri. Kuhusu mapokezi hayo msijali kabisa. Naamini hapa Beyond Vision TV utapata mambo mazuri ya, utapashwa mambo kabisa ya kueleweka na mambo ya ukweli na sio ya uongo.
Asante sana. Pili kabisa Bwana Sampeo, upi ubaya na uzuri ambao umeshawahi kuona kwa muda ambao umeshakaa huko Sweden?
Hapo kwenye mabaya ya huku Sweden na mazuri, au tuseme mazuri na mabaya ya hapa Sweden, yani mazuri ni mengi sana ya, kwa kuwa Sweden ni nchi ambayo inampa mtu uhuru wa kufanya chochote anachojisikia na kuishi jinsi anavyotaka kabisa, na kunakuwa na mambo mengi ambayo yapo sana kwa huku, yani kama vile kuenjoy, kula bata. Unajua tena washikaji tunapenda sana kuenjoy ya, tunakuwa tuna ile zile amsha amsha, japokuwa mambo bado hatujazoea kabisa, ila mazuri mazuri yanakuwa mengi kimichezo. Ama jamaa anapenda sana spoti, wanapenda mambo ya burudani burudani, kwa hiyo mazuri yanakuwa hata kwenye elimu pia inafuatana na kusoma kwako, kwa kuwa huku kabisa ipo huru, mtu ukisoma unaweza ukawa hata mbunge, unaweza ukawa waziri, hata hivyo hivyo kwenye urais, endapo masomo yako yatakuwa fresh ya.
Na kuangalia jinsi gani ya kwenda hata kwenye mambo kama ya siasa. Ndio mazuri yaliyopo huku ya ni mtu kujisikia kuwa huru, kwa maana tumezoea sana maisha ya kufungwa sehemu, ila huku kitu kinakuwa fresh kabisa, hamna usumbufu wowote. Hapo kwenye mabaya ya huku Sweden, I say, sijawahi kuona kitu kibaya kama baridi. Yaani nilivyopo huku toka siku nilipofika, baridi inakuwa ni kali sana. Sijawahi kutoka nje bila koti. Baridi inakuwa sana kabisa sana. Na nilipofika tu hapa siku ile ya kwanza nilihisi kama vile kunyanyaswa, kwa kuwa baridi niliyoisikia hapa sijawahi kuona popote duniani, kwa kuwa kunakuwa na zile glasi snow zinasumbua sana kabisa, hamna kutoka nje bila koti, bila suruali ndefu, kiatu cha kuingiza, unavaa na gloves zile ya afu unavaa na kofia, kama inawezekana unaweza ukavaa hata na miwani. Hicho ni mojawapo kati ya kibaya. Na kingine kabisa kikubwa ni lugha. Lugha inakuwa ni mbaya sana, yaani inakuwa ni ngumu kuelewa, kwa kuwa wakija kuwatembelea au wakija kuwaona au kama kuna kitu mnatakiwa kufanya, inatakiwa waje na mtu ambaye ana translate, yaani anayaweka yale maongezi yao kwa Kiswahili, ila wanakuja tu wenyewe. Sasa ile lugha inakuwa ni ngumu kuelewa. Hapo kunakuwa na kitu kama vile ugumu fulani au kunakuwa na shida kabisa kati yetu kutokuelewana. Hicho hapo nacho ni kati ya mabaya yaliyopo huku, ila naamini kila kitu huku kitakwenda fresh, kwa kuwa tunaelekea kusoma lugha, tutasoma, tutajua, ya tutaelewa kila kitu. Mambo huku Sweden, mambo ni yente, mambo ni moto, mambo ni fire.
Na Sampeo, ni wazi kwamba ni mwanaspoti na ulikuwa goalkeeper wa ABN Simba, ila siku chache zilizopita umeonekana ukiposti picha ya timu ya mpira ambayo iliacha watu njia panda, hivyo walijiuliza maswali mengi na kushindwa kuelewa ni nini kinaendelea na upi mpango wako wa kuendelea na soka lako.
Kuhusu jambo la mpira ya au kuhusiana na foto ile niliyoposti, ile foto niliposti ile pale ni timu ya taifa ya Sweden under 20. Ile ni under 17. Ile pale ni under 17 timu ya taifa ya Sweden. So kuposti vile haijamaanisha kuwa ndo timu ambayo mi nitachezea au ndo timu ambayo nachezea, hapana. Ile ni kuonesha jinsi gani nina haja au nina hamu sana au ndoto yangu ni kuichezea timu yangu ya taifa. Nahisi wengi hamwezi mkaijua kwa maana hamjui mimi nitachezea timu gani kama ndoto zangu zitaelekea kutimia. So huku mpira ni kitu ambacho wanakipenda sana, alafu mpira wa mguu wanaupenda sana kabisa, kwa maana ni kitu ambacho kwao wanakiona kama vile burudani kubwa kabisa yaani burudani ambayo ni ya kwanza, na kama inavyojulikana mpira ni kitu kinachopendwa sana na watu wengi. So kuhusiana na mimi kuendelea na kucheza mpira, hiyo hapo ni kitu kawaida, kwa maana ndoto zangu mimi zipo kwenye mpira. Mpira ni kitu ambacho waga kinanipa raha, kinachoweza kunifanya mimi kujisikia kuishi na amani au kuishi kama nilivyotegemea. So kuna timu ambayo unategemea sasa au yani inanitizamia kama vile kuningoja vile kwa kitu kama vile testi, fanya testi ya try out ya na mengine mengine. Kwa hiyo usijali sana, Sampewi bado nipo na timu yangu ya ABS Simba Sports Club, naipenda sana.
Okay, asante sana. Pia kuna skendo zimevuma kwamba mlipowasili kila mtu alipewa bahasha ya dola 5,000 za Kimarekani kwa kichwa cha mtu. Hiyo unaizungumziaje hiyo?
Ya kuhusu hilo jambo la pesa kabisa, Ni kujibu kwa mkato, hiyo hapo sio kweli, kwa kuwa huku Sweden hawatumii dola, japokuwa dola za Kimarekani zinatumikishwa kabisa sana sana kila nchi, ila hapa kabisa hawana hiyo hali, na pesa ambazo wanatumia huku ni Swedish krona, yaani hata euro inakuwa haipati nafasi kabisa ya kutumikishwa huku kama vile tunavyofikiria tukiwa huko. Kwa hiyo kuhusiana na kupewa pesa au kuja kupewa bahasha ambalo na pesa kiasi cha dala 5,000, hamna, sio kweli, hatujapewa hivyo, na sidhani kama kuna ambaye ashawahi kupewa hivyo na ambaye atapewa hivyo. Sio kweli kabisa, hiyo hapo niseme ni uongo. Ukifika huku wanakupatia krona kama pesa za kuanzia, ila wapani dola ya naweza nikasema hivyo, ila kuhusu mengine, kuhusu hayo nitakuwa sijui kabisa, ila huku krona ndo pesa ambazo tunatumia.
Na mwisho kabisa, Bwana Sampeo, ni ngombe utoe neno moja kwa ABN Simba, pili neno moja kwa refugee ambao wanatamani kuja huko Sweden, tatu neno moja kwa Beyond Vision TV.
Hapo kwenye kusema neno moja kuhusu timu yangu na wakimbizi wengine ambao bado wapo huko na TV Beyond Vision TV. Nianze na timu yangu ya ABN Simba Binda Undau. Hiyo hapo ni timu ambayo nilitokea kuipenda sana na ni timu ambayo ilinikuza mimi na kujulikana kama Sampewi kambini kote. So ni timu ambayo inakuza sana vipaji vya watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo ningewashauri kama unajihisi wewe ni mchezaji kabisa unaweza kusakata ball, so unaweza ukajiunga na timu ya ABN Simba ili kukuza kipaji chako. Ni timu ambayo haina ubaguzi wowote ule. Na kuhusu wakimbizi wengine ambao watafanyikiwa kuja huku, mimi ningeomba tu wajisikie kuwa huru na kuja kufurahia maisha, kwa maana siku nyingi sana tunateseka. So Sweden huku kuna opportunity nyingi, kwa hiyo waje na kitu kama ndoto vile, au yani kujipanga kabisa, kwa kuwa huku ukija kufanya kitu ambacho au kutegemea au kitu ambacho haujakaa kabisa na kufikiria, basi utakuwa hujafanya kitu cha maana. Natakiwa kujipanga na kuangalia nini tutafanya. Hapo kwenye TV yetu, TV nzuri ya My Favorite TV, Beyond Vision TV ni TV ambayo nimetokea kuipenda. Kama sio ya tatu basi itakuwa ni ya pili, kwa maana naipenda sana Wasafi TV. Ikitoka Wasafi inakuja hiyo hapo Beyond Vision TV. So mnatakiwa sana kuwahabarisha kama hivi kwa kuwajuza na kuwaelimisha mambo mbalimbali na kuepuka mambo ya udanganyifu. So watu wasiwe wanadanganyana sana. Hiki ni kitu kizuri, na kipindi hichi cha Nipashe nimekipenda kabisa, nimetokea kipenda, na asante sana kwa kukaribishwa hapa kwenye TV na kupendwa pia kwa heshima zote. Asanteni sana Bwana Daniel Lulinda. Haya.
Thank you Sampeo na wote mliotufuatilia mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Daniel Lulinda ambaye nimekuongozea kipindi chako kizuri cha Nipashe. Tukutane next time, bye bye.